Habari ndugu mtazamaji, kwa majina ninaitwa Crescent Michael, ni mwanasheria. Siku ya leo nitaeleza kwa habari ya tozo ya miamala. Kama tunavyojua ya kwamba kuna tozo kadha wa kadha zimekuja kipindi hichi, na kila mwananchi anahitaji kujua, kupata ufafanuzi wa kisheria wa kutaka kujua ni sheria zipi zimeleta tozo hizi, ama zilikuja tu au mabadiliko yapi yamekuja na sheria hizi za tozo. Sasa leo tutajikita katika sheria, mabadiliko ya sheria yaliyoleta tozo za miamala katika jamii.
Nini maana ya tozo za miamala kisheria?
Tozo ya miamala ni kodi ambayo inakatwa katika miamala ya simu kutegemeana na muamala ambao muhusika anaufanya. Kuna kiwango ambacho kimewekwa kisheria hukatwa katika kila muamala ambao mwananchi kama mwananchi anaufanya katika simu yake. Haya ni mabadiliko yaliyokuja kipindi hichi na ni mabadiliko ambayo yamekuja kwa jinsi ya kisheria na kwa utaratibu wa kisheria.
Lengo la serikali kuleta tozo za miamala ni lipi?
Lengo la serikali kuweza kuleta tozo ya miamala ni kuhakikisha ya kwamba kunapatikana pato la kutosha la taifa ili kuweza kuchangia katika maendeleo na miradi mbalimbali, iwe ya kimkakati au miradi endelevu. Serikali imeamua kuleta tozo hii ili kuweza kuchangia katika maendeleo ya miradi. Lakini sio tu hayo, serikali imekuja na tozo hizi za miamala ili kuweza kuchangia katika ukuaji wa sekta zingine ikiwemo sekta za mawasiliano na sekta za afya, ambapo tumeona kwamba kuna uchache wa fungu katika maeneo muhimu, na hivyo serikali ikaamua kuja na tozo za miamala ili kuweza kupata pato la kutosha la kuendeleza sekta hizi muhimu sana katika jamii. Lakini pia ndugu mtazamaji, serikali imekuja na tozo hizi za miamala na sheria hii ikapitishwa katika bunge ili kuweza kuchangia katika ukuaji wa mawasiliano, sekta ya mawasiliano, na kuweza kuja na kitu kinachoitwa Tanzania ya kidigitali. Kwa hiyo ni mlengo wa sekta ya mawasiliano kuhakikisha ya kwamba Tanzania ya kidigitali inazaliwa, au lengo la kuwa na Tanzania ya kidigitali linafanikiwa katika taifa.
Historia ya kuanzishwa kwa tozo za miamala ni ipi?
Waziri wa mawasiliano alisema ya kwamba kufikia mwaka 2020 Disemba, laini za simu zipatazo milioni 51 zilisajiliwa. Hivyo ikawa ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya mawasiliano kuweza kuwa na usajili wa laini zipatazo milioni 51. Lakini kama haitoshi, asilimia 48.6 ya laini hizi milioni 51 zilinukuliwa zikifanya miamala. Ndugu mtazamaji, kilichokuja kutokea ni kitu kimoja. Serikali kupitia wataalamu wa kiuchumi na wadadisi katika sekta mbalimbali wakapendekeza, wakasema ya kwamba hakika haya ni mapinduzi ya uchumi wa kidigitali. Hivyo kuna haja ya kuja na tozo ama kodi katika hii miamala ya simu ili kuweza kuhakikisha kwamba mapato haya yanayopotea katika miamala hii ya simu, fikiria line milioni 51, asilimia 48.6 zote zikiwa zinafanya miamala. Endapo serikali ingechukua kodi kidogo pale katika hizo laini, basi serikali ingeweza kujipatia pato kubwa la taifa la kuweza kugusa nyanja mbalimbali ikiwemo afya, ikiwemo mawasiliano, ikiwemo sekta mfano za ujenzi, kilimo na ufugaji. Hivyo serikali ikaamua Kuja na tozo hizi za miamala ya simu. Lakini ndugu mtazamaji, baada ya mapendekezo haya kutolewa, kama tunavyotambua ya kwamba hakuna sheria itakayokuja kinyume na utaratibu uliowekwa, kwa maana kwamba lazima mamlaka hiyo iwe na nguvu ya kisheria ya kutunga hiyo sheria husika. Hivyo serikali kupitia bunge lake likawasilisha mapendekezo hayo ya kuwa na tozo ya miamala ya simu. Labda tusome kidogo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 137 ibara ndogo ya kwanza inasema, Rais atatoa maagizo kwa watu wanaohusika kwamba watengeneze na kuwasilisha kwenye bunge katika kila mwaka wa fedha wa serikali makadirio ya mapato na matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kipindi cha mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo vyombo hivi, mawaziri hawa na serikali kwa ujumla inapata nguvu ya kikatiba, na sio tu mtu kuamua kwamba kuwe na tozo ya miamala, bali inapata nguvu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwasilisha mapendekezo ya bajeti kwa mwaka huo wa fedha. Lakini ndugu mtazamaji, tunaposoma katika ibara ya 138 ibara ndogo ya kwanza inasema hakuna kodi ya aina yoyote itakayotozwa isipokuwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge au kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria na uliotiliwa nguvu kisheria na sheria iliyotungwa na bunge. Hapo tunaona vitu kadha wa kadha vikiwemo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hizi kodi, tozo za miamala zipo kwa mujibu wa sheria, tofauti na tulivyosikia, tunavyoona katika mitandao ya kijamii. Wengine wanakuwa wanaeleza, wanasema waziri amekuja na kodi fulani, serikali imekuja na kodi fulani, mtu ameamka na amekuja na maazimio fulani kuhusu tozo za miamala ya simu. Nikujuze tu ndugu mwananchi ya kwamba huo ni utaratibu uliowekwa kisheria na kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Lakini ndugu mtazamaji, ibara hii ya 138 inasema au kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria na uliotiliwa nguvu kisheria. Tunaona baada ya sheria ile kutungwa, baada ya mabadiliko yale ya kisheria kuweza kupewa nafasi, waziri anakabidhiwa jukumu sasa la kutunga kanuni chini ya sheria hiyo ili kuweza kuhakikisha kuna utekelezaji wa sheria ya bunge iliyopitishwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko hayo ya kisheria.
Viwango vya makato ya tozo za miamala vikoje?
Viwango katwa kuanzia shilingi 10 mpaka shilingi 10,000 kutegemea na muamala unaofanya. Kutegemea na muamala unaofanya. Unafanya muamala wa kiasi gani? Muamala unaofanya ndio utaamua kiwango ambacho utakatwa katika fedha husika. Ukiachana na mabadiliko haya katika tozo za miamala, sambamba na mapendekezo yaliyowasilishwa ni kuwa na tozo katika laini za simu. Katika laini za simu kukapendekezwa kuwe na tozo ile vile walivyoita tozo kodi ya uzalendo. Yaani kwa kila Mtanzania atatakiwa kukatwa kiwango fulani cha pesa ili kuweza kuchangia katika miradi ya maendeleo. Kodi ya uzalendo.
Changamoto katika sheria hizi ni zipi?
Changamoto namba moja, ndugu mtazamaji, ni mzunguko wa fedha kuathirika. Kuathirika kwa mzunguko wa fedha. Tunaona tunaposoma ripoti ya hali ya uchumi, ripoti ya hali ya uchumi inaeleza ya kwamba Asilimia 5.1 ya watu wa vijijini wana akaunti za benki, lakini asilimia 23 ipatayo 23 watu wa mjini wana akaunti za benki. Hivyo hutumia huduma za kifedha za kibenki kuweza kurahisisha shughuli zao za kiuchumi. Hii inatueleza kwamba huduma za kifedha jumuishi ni matumizi ya simu kufanya miamala kupitia simu yako. Miamala ya kwenye simu inamsaidia mkulima kule kijijini kuweza kutafuta kurahisisha mauzo ya bidhaa zake, mazao yake, vivyo hivyo kwa wafugaji, lakini pia inamrahisishia raia huyu wa hali ya chini kuweza kutafuta hata masoko kupitia miamala ya simu, yaani kutafuta masoko kwa baada ya kupata bidhaa yake, mifugo yake au kupata mazao. Miamala hii ya kwenye simu inarahisisha sana shughuli za Mtanzania kuweza kutafuta masoko. Lakini pia ndugu mtazamaji, baada sasa ya kuja hizi tozo imesababisha sasa watu wengi kujitafakari ya kwamba shughuli hizi za kiuchumi walizokuwa wanazifanya na kurahisishiwa na huduma za kifedha za kwenye miamala ya simu zitakwendaje. Zilisababisha watu wengi ili kuikwepa ile tozo au kodi ya miamala ya simu kujiondoa. Wimbi kubwa la watu lilijitoa kutoka kwenye kutumia huduma za kifedha za simu wakahamia katika huduma za kibenki, lakini wengi wao wakatumia njia zisizo rasmi za kufikisha fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili tu kukwepa tozo au hiyo kodi ya muamala. Fedha nyingi sasa hivi zimetolewa kwenye mzunguko, watu wanatoka tu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hivyo kuathiri mzunguko wa fedha na shughuli za kiuchumi kwa ujumla, na watu wote ambao wanajihusisha na huduma hizi za kifedha ikiwemo mawakala wa simu. Changamoto nyingineyo ni kuwa na kodi nyingi zaidi ambazo Mtanzania anashindwa kuzibeba, hasa ukijumuisha na hii tozo ya miamala. Uwepo wa kodi nyingi, mfano kodi ya ongezeko la thamani VAT, ongezeko katika mafuta, petroli na dizeli, kuongezeka kwa kodi ya majengo, alafu ikaja na hii tozo ya miamala imekuja kusababisha wimbi kubwa la ongezeko la tozo katika huduma muhimu za kijamii. Kwa hiyo huduma muhimu za kijamii zimeathiriwa na tozo nyingi sana, hasa ujio wa hii tozo mpya wa tozo ya miamala ya kwenye simu umeathiri kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba Mtanzania licha ya kulipa kodi zingine, kodi za majengo zilizowekwa katika mfumo wa luku, licha ya kulipa VAT na kulipa kodi zingine na ongezeko katika mafuta na vitu kama hivyo, anatakiwa sasa kubeba na mzigo mwingine mzito. Lakini ndugu mtazamaji, tozo za miamala ya kwenye simu zimesababisha mkanganyiko katika jamii na katika mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba watu wengi wamelalamika na kila anayehojiwa hapishani na mwingine sana anapotoa maoni yake kuhusu tozo za kwenye miamala ya simu. Changamoto nyingine iliyojitokeza baada ya kuja na tozo ya miamala ni kukinzana na sheria za kimataifa, kwa maana ya kwamba unapofanya mtumaji fedha anakatwa mara mbili kwa muamala mmoja. Hii inasababisha kukinzana na sheria na kanuni mbalimbali za kimataifa pia, na ni utaratibu ambao sio rafiki kwa mtumiaji wa miamala ya kwenye simu au kwa mtumiaji wa huduma za fedha za simu. Pia tunaona lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Tanzania inabadilika na kuwa Tanzania ya kidigitali. Ndiyo dhumuni la sekta ya mawasiliano. Changamoto nyingine ni uwepo wa migogoro mahakamani, kufunguliwa kwa kesi. Tunaona kuna pingamizi limewekwa dhidi ya sheria hii na maamuzi ya mahakama sasa yanasubiriwa kwa kuhusu sasa sheria hii. Kwa hiyo sheria hii kwa namna moja au nyingine ni sheria ambayo sio rafiki kwa mtumiaji wa huduma za kifedha za simu, na kwa namna moja au nyingine, ndugu mtazamaji, zinasababisha changamoto katika shughuli za kiuchumi, lakini pia hazitaipeleka Tanzania katika Tanzania ya kidigitali, bali zitaweka uzio au ukuta kuweza Tanzania kufikia lengo la kuwa Tanzania ya kidigitali na kuwa na uchumi mkubwa uitwao uchumi wa kidigitali.
Mwananchi anaweza kupinga sheria ya tozo za miamala?
Sheria inakupa haki kabisa, inatoa haki ya kupeleka pingamizi la kupinga sheria husika. Kwa hiyo kama una dukuduku lako au una kinzana na sheria hii, unaweza kuchukua hatua mbalimbali za kisheria ikiwemo kupeleka kesi mahakamani ili kuweza kupata nafuu ya kisheria.
Ushauri wako kwa serikali ni upi?
Serikali kama serikali kupitia vyombo vyake ingeweza kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Tukianza na swala, tukizungumzia swala moja ya kwamba serikali pengine haikufanya tafiti za mbali kutambua athari zinazoweza kujitokeza kwa raia asiye na kitu kabisa pale atakapotozwa tozo ya miamala kwenye simu na pia kuhusishwa pia na tozo ya kwenye laini ya simu inayojulikana kama kodi ya uzalendo. Tathmini hizi hazijafanyika kwa kumfikiria raia mwenye kipato cha chini sana katika jamii. Hivyo serikali ingefanya utaratibu wa kutambua vyanzo vipya vya mapato, ukizingatia sasa hivi kuna mfumuko wa bei wa bidhaa, baadhi ya bidhaa zimepanda bei, na hii ni kutokana na tozo ya miamala kuzidi. Kwa hivyo wafanyabiashara wameamua kuja kuongeza bei katika bidhaa na huduma ili kuweza kukabiliana na ongezeko au mabadiliko haya ya tozo ya miamala katika simu. Hili linaweza likafanyika kwa ufanisi kwa kufanya tafiti mbalimbali juu ya namna ya kuweza kupata vyanzo vipya, lakini pia kuwashirikisha wananchi ili kuweza kupata maoni mbalimbali juu ya vyanzo vipi ambavyo vitaisaidia serikali kujipatia pato la kuendeleza miradi mbalimbali ikiwemo afya, mawasiliano na sekta zinginezo zikiwemo sekta za ujenzi na usafirishaji. Katika hotuba ya waziri wa nchi tawala za mikoa na serikali za mitaa, akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021-2022, hotuba hii ilijumuisha bajeti iliyotengwa. Ushauri kwa serikali ni kuhakikisha ya kwamba bajeti hizi zinavyopitishwa ni vyema kufanya tathmini ya mwananchi wa chini kabisa, mwenye kipato cha chini kabisa atapata madhara gani. Mwanzoni nilisema kwamba wadadisi na watafiti walisema kwamba haya yatakuwa ni mapinduzi ya uchumi wa kidigitali, lakini wametazama kama mapinduzi ya uchumi wa kidigitali, hawajatazama athari zinazoweza zikamkuta huyo mwananchi ambaye tunategemea aingie katika huo uchumi wa kidigitali. Ni vyema kumtazama mkulima kule kijijini, ni vyema kumtazama mfugaji, ni vyema kumtazama mtu wa hali ya chini, ambao hawa katika kundi, katika ujumla wao ndio ambao wanajishughulisha kwa shida sana kuweza kupata kula yao na kunywa yao. Lakini pia nitoe ushauri kwa serikali kuweza kuwashirikisha wananchi kwa ujumla, wa watu mbalimbali, sekta binafsi ambazo pia ndizo zimeathirika sana. Kwa hiyo huu ni ushauri kwa serikali, kuweza kuhakikisha kwamba unachambua upya swala hili ili kuweza kumpatia raia wa hali ya chini unafuu katika shughuli zake za kila siku za kiuchumi.
Lakini ndugu mtazamaji, tunashuhudia kwamba serikali ilipokea swala hili na kuahidi kulichambua, kulitazama kwa kina zaidi. Nitoe ushauri ya kwamba lisiwe tu katika kupunguza kiwango cha hiyo tozo ya miamala, bali ijaribu kufanya tathmini ya kina zaidi, kuangalia kama kuna uwezekano wa kuiondosha hiyo, kuiondoa, kupunguza hizi tozo, kama ni tozo ya miamala kuipunguza ili kuweza kuleta unafuu katika shughuli za kiuchumi na kuweza kufanikisha hii Tanzania yetu sasa ikaingia katika Tanzania ya kidigitali kama ilivyo mlengo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki na kutakia siku njema.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.